Unajua haya maisha wanaoonekana sana ni wale ambao wenye nacho. Sisi wenzangu na mimi ambao tunaanza maisha inabidi tukubaliane na kila hali. Nitajaribu kwenda kuongea naye nimsikilize, kwa sababu na mimi pia kurudi tena nyumbani kwa wazazi ni swala ambalo limekaa vibaya.
Sikiza nikwambie mume wangu. Jitahidi, tumia ujana dume wako mume wangu. Hivi unaambia miaka yote tumekaa hapa. Basi kama anataka kuuza maeneo yake, auze sawa, basi atuachie hata hichi kibanda tu tujistiri mume wangu. Mimi kusema nitatoka hapa nikakae ukweni au nirudi kule nyumbani, ndipo mume wangu hata siwezi.
Ngoja nikwambie kitu ambacho kifahamu. Kwa kuwa umeongea, nitajaribu kuongea naye.
Fanya hivyo mume wangu. Hata kama hatuna chochote, lakini tunajua tumejistiri, tunakula, tunashiba. Hicho hicho tunachokipata. Na maradhi haya tunacholala, mimi nimeridhika mume wangu. Kuliko leo unatoka hapa unaenda kukaa kwa wazazi. Mzazi ni mzazi tu. Unajua mimi nakupenda mume wangu. Ukienda kukaa kwa mzazi unakosa uhuru. Basi jitahidi.
Sawa, nitajitahidi.
Kweli.
Lakini tujue tu kwamba nguo ya kuazima huwaga haistiri mwili.
Najua.
Sawa. Nitaongea naye, akikubali sawa, akikataa pia sawa. Nini?
Ila huo ni mtihani.
Ndio maisha yalivyo.
Mimi nimeshazoea hapa mwenyewe. Japo kwa ukiondoka unaniacha peke yangu usiku, lakini nimeshazoea, najua kwangu ni kwangu tu.
Nashukuru.
Basi sawa.
Kama nilivyokuambia, na eneo kubwa lakini sijui nalifanyia nini.
Hilo eneo liko sehemu gani?
Unaona ule mtu wa kuingilia unakuja huku, basi ilipo kwa kule nyuma huo mtu kwa kule mbele.
Aha.
Umeshapaelewa lakini.
Sawa. Sasa mimi ushauri wangu ungejaribu kujenga zahanati au ukajenga shule. Maana kama unavyoona hivyo huku hatuna zahanati huku, hatuna shule. Kama ukifanya hivyo mimi nafikiri utafanya jambo la maana sana.
Shule. Mbona kama naona kijiji hakina watoto? Unafika hata 10 kweli? Naona kama swala la shule nitapata hasara. Sitapata faida.
Eti zahanati.
Na zahanati napo hapana. Hapana.
Basi kama unaona hivyo vyote havifai, basi jaribu kwenye kilimo. Kilimo au ufugaji.
Sasa hapo unaanza kuniambia maneno mazuri.
Kilimo sasa hivi kinalipa na ufugaji vile vile unalipa. Na hasa unatakiwa utafute vijana ambao wanaweza wakakusaidia hivyo vitu.
Kuhusu kijana naye tena mwaminifu kabisa.
Eti
Na yupo muda mrefu sana ndio nimemwacha kwenye eneo hilo.
Basi hakuna shida. Kama kijana unaye, mimi nafikiri ufanye hivyo.
Sasa
Ukifanya kilimo au ukafanya ufugaji na unaye mtu kabisa unayemwamini anasimamia, mambo yako yanakwenda vizuri. Tena yanakwenda vizuri kabisa. Mimi si unaona? Unaona mifugo ile? Yaani ile ndio inanisababisha mimi niishi hapa.
nimeona
Inalipa tena, usiombe, inalipa kweli kweli yani.
eti
Lakini vipi huyo kijana wako ni mwaminifu kweli?
mwaminifu sana na ninaye muda mrefu kabisa.
Basi sawa, kama ni mwaminifu hamna shida. Basi mimi ushauri wangu ni ufanye hivyo.
Umenishauri vizuri shoga, maana nilikuwa nawaza nafanyia nini ile eneo, na ni eneo zuri, limekaa vizuri kabisa pakubwa. Kwa hiyo ina maana hapo nifanye sasa mifugo ile ya kisasa, mayai, kuku wa mayai, ng'ombe, mbuzi.
Ehe, kuku wa mayai, ng'ombe, mbuzi, kuku wa nyama nao wanalipa.
Okay.
Lakini wanyama nao kidogo wanasumbua, lakini hasa wa mayai. Maana mayai hata ukitaka kuuza kuku wenyewe unauza unalipa, kwenye mayai nako unapata hela.
Sasa kuku wa nyama wanasumbua kuhusu nini?
Kwa nyama wale, yani ile huduma yake mimi nafikiri uko vizuri.
Mimi kuhusu huduma niko vizuri, hamna shida.
Basi fanya vyote, unajenga mabanda yako pale, unaweka vijana wako, huku unaweka kuku wa mayai, huku unaweka kuku wa nyama.
Haina shida. Okay.
Ukiweza hata ukanunua mbuzi wako, ng'ombe wawili watatu, unajenga zizi lako hapo, unaacha vijana wale wanasimamia.
Okay. Basi mimi nakushukuru kwa ushauri wako, umenifumbua macho, umenifumbua masikio, Mungu akubariki sana.
Shoga, atubariki sote.
Haya.
Karibu sana kwetu.
Sasa eneo langu ni mbali na usiku umeanza kuingia, naomba mimi nikuache.
Haya, we nenda kwa kweli. Mimi nakukaribisha, karibu tena na tena na tena.
Haya, asante.
Haya.
Haya, baki salama, msalimie shemeji.
Haya, karibu.
Haya. Sema
Wala usijali taratibu. Kama mazingira kama yalivyo hapo. Kidogo Mungu anatusaidia saidia. Pole. Taratibu. Najua nyasi hizi sijazifika vizuri, lakini nitajitahidi kuboresha kidogo mazingira. Pole sana.
Sijali.
Ndio. Kwa kule bondeni nitajitahidi sana kupanda panda miwa miwa na magimbi, sababu udongo huku kidogo unakubali sana vitu vinavyohitaji maji maji, magimbi na migomba migomba kidogo.
Kwani usisubiri hata mwakani? Achana hivyo vitu. Achana hivyo vitu. Kwambie kitu Kitambe.
Ndio madam.
Mazao uliolima pale mipunga haihitaji kuongeza vitu vingine.
Okay.
Kwa hiyo ukipanda vitu vingine vitaleta vinaweza visio vitu vizuri.
Okay, sawa. Sawa.
Kwa hiyo acha tu mpunga hivyo hivyo, afu mwakani ndio utafanya kitu kingine.
Sawa Madam Mayole, nimekuelewa vizuri bosi wangu. Haina shida.
Afu Tambe, jana nimekupigia simu usiku hukupatikana.
Ndio.
Shida nini?
Ni kweli. Ni kweli. Unajua mama, ndio makubaliano ambayo tuliwekana mimi na mke wangu usiku nisipatikane.
Na mke wako umeoa?
Yeah mama, unajua ujana nimeamua nijitulize kidogo na mke wangu. Lakini nisamee kama nitakuwa nimekukwaza kwa hilo swala. Nisamee.
Umeoa mapema hivyo? Alafu bila hata taarifa.
Nilikuwa sina jinsi mamangu. Unajua kupolini upweke, hali ya hewa kama unavyoiona mamangu. Nilikuwa sina jinsi kiukweli.
Sasa okay. Hongera.
Nashukuru bosi wangu Madam Mayole, nashukuru sana kwa hongera yako, lakini nikombe tu la sababu nimekushtukiza sana. Ila naomba tu nisamehe kwa hilo.
Hamna shida.
Nashukuru. Nashukuru sana
Kuna zawadi nilikuwa nimekuletea lakini naona nitakupa nyumbani.
kwa ajili yangu.
Yeah.
Sana. Nashukuru tajiri yangu. Wewe ndio unanifanya bwana. Unajua kwa mjini kule pale nisingepaweza. At least kidogo huku shamba huku na mazingira yako. Yaani nitajitahidi kuweka sawa, sababu pia kunakuwa na migogoro mingi sana ya mashamba mashamba, mipaka kugombana gombaniana. Kwa ndio kitu ambacho sasa hivi ninachojitahidi sana kukabiliana nao na majirani wazangu hawa.
Hicho ndio nachokupendeaga.
Najua wajibu wangu. Najua wajibu wangu.
Tambe.
Naam.
Au basi. Tuongee baadaye zaidi. Sasa
Ndio bosi wangu Madam Mayole.
au basi. Nachotaka kusema kwenye shamba lile, zingatia basi kutafuta mteja tupate kuuza afu libakie shamba la chini.
Ile karibu na mto. Okay. Sawa. Hakuna shida.
Umekuwa.
Tena basi nikusindikiza nyumbani.